Hello guys, welcome again to my YouTube channel. Mimi ni Didibass venye tu unaona hapo, alafu make sure umesubscribe. Ya, naona wasee wengi wanawatch but hawasubscribe. So leo tunaenda kujifunza pia another style of slap. Kuna mpigo mwingine tofauti wa kuslap bado, okay? Just slap, man. Okay, game ya leo ama style ya leo ni very easy. Ya, kuna watu wengine wamecomment ati vitu naonyesha zinakuja kwao inakuwa mgumu juu ndio wanaanza. So video zingine zinakuja za watu wenye beginners. Ya, hiyo ni zani ya mabeginners, lakini pia nitaanza kabisa kabisa, nishuke nianze mwanzo. Okay, leo tunajifunza slap. Tuko kwa key D. Wase wengi huwa wana slap but hawajui wana slap na key gani. Okay, mostly utapata slap mingi ziko kwa D ama E. Ya, watu wanaongea English hii ni D, hii ni E. Watu wanaongea French hii ni re, mi. Okay? Most utapata ziko mi, hii ni this is E juu ya hii open string. Yaani ukipiga bila kuigusa ndio inaitwanga open string. E. Okay? Kitu kama hiyo. Lakini leo tutajifunza style rahisi sana. Tutaanza na iko D. Hii ni D. So ni 1 iko hivi, acha nicheze yote alafu muone. Very easy sana. Ni rahisi kabisa. So iko ni D, then una hammer-on. Hii inaitwanga hii kufanya hivi inaitwanga hammer-on. Una him sijui, okay, naijua hivyo. Siko slide ati kuteleza, ni iko na jina hammer-on. So ni unaanzia D, ni D double thumb, sawa? Hammer-on double thumb D, sawa? Unaanza D ya juu na D octave on G string. Okay, let me repeat again. Ni very easy. Sasa after that ni double tena, double double 1 1 double 1 double 1 1 1. Make it very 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 easy. Very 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 easy. So hii ni part 1. Hatutashinda hapo juu inakaa haina finishing, yani kama imaliziki. Make it. So after that tutaongeza kitu na hapa on chord 4. The same na hii part 2. Sasa part 3 zinafanana lakini tofauti ni juu hii iko octave ya juu. Double hammer-on, mute ya thumb. So ni rahisi sana. So ni rahisi, hiyo ni full. So sasa itadepend na wewe sasa level yako, speed. So utaanza pole pole. Ukiona uko fit unaweza ongeza speed.
Asante sana kwa kufuatilia hii video. Make sure umesubscribe, share kwa wenzako manzi. Kuna wasee English inawasumbua na hizi vitu wanazihitaji kuzijua. Make sure umeshare na utakuwa umesaidia mwenzako. Tuonane kwa next video.